Mheshimiwa mgeni rasmi, umesikia Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tunazo fani mbalimbali, tunazo fani za uhasibu, tunazo fani za uchumi, fani za jinsia na maendeleo, fani za human resource management na nyinginezo. Lakini ndani ya club tulizonazo, mojawapo ya club ndio hii hapa leo inaitwa Gender Club. Tumefanya outreach nyingi tofauti tofauti. Kwenye risala umesikia wakizitaja, na kwenye outreach program hizo tunakuwa tunatoa gender awareness creation, tunatoa masuala ya uelewa, masuala ya jinsia, kuna masuala ya gender based violence, sexual harassment, na kwenye engo yako kwa mfano kwenye UNICEF mnakodili na watoto tunafanya pia child protection kwa maana ya sera, kanuni, sheria zinavyowaongoza, lakini pia namna ya kuwaeleza na kuwaelimisha namna ya kupata ulinzi bora na kutoa taarifa pale wanapoona kuna manyanyaso ya namna moja au nyingine. Na mara ya mwisho juzi tulikuwa tumeenda chuo cha mafunzo kwa maana ya magereza ya Zanzibar kuwaona watu wenye uhitaji, lakini pia kulikuta watu ambao wamefungwa kule na kuwajulia hali watoto kwa wakubwa na makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni sehemu za chache ambazo Gender Club wanafanya shughuli zake, na maeneo kama hayo mengi tunayafundisha kwenye modules kwa maana ya curriculum. Kwa hiyo wakati mwingine tunapofanya zile outreach program ni sehemu ya mafunzo kwa vitendo. It's part and parcel of practical oriented when you go to outreach programs. Kwa hiyo ni kitendo ambacho ni chema kwa sababu klabu ya jinsia ina malengo mahususi kwamba kila anachojifunza kama theory kupitia outreach program mwanafunzi pia anaweza kufanya vitu kwa vitendo.
Kwa hiyo nakupongezeni sana kwa kazi ambazo zimetajwa katika risala yenu kwamba mnafanya, ambazo zinajumuisha outreach programs na kushiriki katika matamasha na kushiriki katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto. Nakupeni hongera sana kwa hilo. Pia na kipa hongera chuo au uongozi wa chuo kwa kuunda hizi club mbalimbali. Najua ni part of involvement ya washiriki, active participation ya wanachuo, na miongoni mwa klabu hizo kukawa na Gender Club. Hongereni sana kwa hilo.
Gender Club.
Sasa sijui kama pia kuna gender desk. Kuna gender desk hapa? Asante sana. Na hicho ni kitu muhimu. Kunahitaji kuwa na gender desk katika kila taasisi ambayo inahusisha watu wa jinsia mbalimbali. Kunahitajika kuwa na gender desk ili mtu yote yule kama ana kesi yote ambayo anataka ushauri, mwongozo, anataka kuripoti, basi iwe kuna sehemu ya kuripoti. Ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa vile tayari uongozi wa chuo umeshafikiria hilo swala, ni jambo zuri sana na lingefurahisha kama litatekelezwa as soon as possible. Lakini jambo jingine ambalo nataka ni kukumbusheni, na nyinyi toka mnalijua zaidi kuliko ninavyojua mimi, ni kwamba hichi chuo kinabeba majina mawili maalum na ile nafasi yake katika nchi hii. Sijui kwa kiasi gani mnafanyia kazi na mnabeba na mnachukua ile legacy ambayo imeachwa na wenye majina hayo. Majina gani hayo? Hebu niambieni. Kwamba ni chuo cha kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere na ni campus ya Karume.
Karume.
Yote hayo ni majina ambayo yana hadhi maalum katika nchi hii, na hadhi yake ni katika upambanaji, na mapambano yanabadilika katika kila zama. Lakini Mwalimu Nyerere kwa mfano, katika jumla ya filosofi zake alisema kwamba tunapambana na maadui watatu ambao hao maadui bado wapo na wataendelea kuwapo. Mnajua maadui gani hao?
Tunawajua mkuu.
Eh?
Tunawajua.
Sijasikia?
Tunawajua.
Mnawajua eh?
Ndio.
Aya, naomba nitajieni.
Njaa eh?
Eh?
Ujinga eh?
Eh?
Naomba mmoja umalizie nyinyi wakuu.
Sawa, rushwa. Lakini alisema tuna maadui watatu wakubwa. Tuna adui ujinga kwanza. Adui wa kwanza ni adui ujinga.
Ambao chuo hichi kimeanzishwa kwa ajili ya kupambana na adui huyo, au sio?
Ndiyo mkuu.
Halafu adui wa pili ni umasikini, ambao umasikini ndio unaleta njaa na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tunapambana na adui umasikini. Na adui wa tatu ni adui maradhi. Tunapambana na adui ujinga, umasikini na maradhi. Sawa? Kwa hiyo maadui hao tutaendelea kupambana nao. Yeye Mwalimu Nyerere mapambano yake yalikuwa ni nje hapo. Kwanza alianza mapambano ya ukombozi wa Tanzania, lakini mapambano yake yakenda nje ya mipaka ya Tanzania. Akaongoza harakati za mapambano ya ukombozi katika nchi mbalimbali za Afrika na akasaidia kupatikana uhuru wa nchi mbalimbali za Afrika baada ya Tanzania kupata uhuru, na akawa ni mmoja miongoni mwa waanzilishi wa OAU, shirikisho la nchi huru za Kiafrika wakati huo zinaitwa. Kwa hiyo alifanya juhudi kubwa sana za kupambana na ubaguzi wa rangi, kwa mfano, au South Africa apartheid. Aliwasaidia ndugu zetu wa Afrika Kusini kupambana na ubaguzi katika miaka yote ambayo mapambano hayo yaliendelea hadi mapambano hayo yaliposhinda. Pia akasaidia kupambana na ukoloni katika nchi mbalimbali, kwa mfano Msumbiji na Rhodesia, siku hizo iliitwa Rhodesia, Zimbabwe, si ndio eh? Yeah. Na mapambano yake yakaleta matunda makubwa ambayo hadi leo yanafundishwa katika vyuo vikuu mbalimbali duniani. Anachukuliwa Mwalimu Nyerere kwamba ni mmoja miongoni mwa wanafalsafa wakubwa wa Afrika na wapigania uhuru na wapigania ukombozi wa wananchi wake. Akaweka siasa ya ujamaa na kujitegemea kwa lengo la kuweka hali za wananchi sawa. Kwa hiyo wakati tunamaliza hapa, tujue kwamba tunamaliza chuo ambacho kinabeba jina la mtu mwenye sifa kama hizo, ambazo sifa zake zipo ndani ya nchi, lakini vile vile zinajulikana nje ya nchi.